Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Haiti imeapa kurejesha utulivu kwa usaidizi wa kikosi kinachoongozwa na Kenya. Baada ya miezi kadhaa ya mabishano pamoja na changamoto za kisheria bado zinaendelea, Kenya imetuma vikosi vyake vya kwanza vya maafisa 400 wa polisi kukabiliana na ghasia pamoja na magenge nchini Haiti. Kutokana na kusitishwa kwa miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu, taifa hilo la Karibiani limeshuhudia kuongezeka kwa ghasia kufuatia mauaji ya Rais Jovenel Moise miaka 3 iliyopita. Makundi hasimu yenye silaha yalichukua udhibiti katika mji mkuu wa Port-au-Prince mapema mwaka huu na kumlazimisha waziri mkuu wa nchi hiyo kujiuzulu wiki kadhaa baadaye. Magenge yenye silaha sasa yanadhibiti takriban asilimia 80 katika jiji hilo. Matumizi madhubuti ya nguvu yanahitajika kukabiliana nao, anasema. Unasema ni Umoja wa Mataifa ambao umeidhinisha ujumbe wa polisi unaojumuisha maafisa 2500 kutoka katika mataifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na 1000 walioahidiwa na Rais wa Kenya William Ruto. Lakini kuna upinzani mkali nyumbani kwa uamuzi wa Bwana Ruto kwa sababu polisi wa Kenya wanalaumiwa kwa kufanya dhuluma katika nchi yao, wakifanya kazi na polisi wa Haiti na wenye makao yake makuu katika kambi iliyojengwa na Marekani. Maafisa wa Kenya watalenga kurudisha maeneo muhimu ambayo yamekuwa chini ya udhibiti wa magenge, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa karibu wa bandari ya baharini. Haiti haijafanya uchaguzi tangu mwaka wa 2016. Kwa hivyo uchaguzi unapaswa kupangwa ndani ya mwaka mmoja na kuruhusu hilo kutokea. Ujumbe unaongozwa na Kenya unapewa jukumu la kurejesha usalama. Kwa kutumwa kwao kumeidhinishwa kwa mwaka mmoja na uhakiki utafanywa baada ya miezi 9. Polisi wa Kenya watakutana na nini pale Haiti? Ghasia za magenge kwa wastani ziliua au kujeruhi zaidi ya mtu mmoja kwa saa katika miezi 3 ya kwanza ya mwaka huu kulingana na data ya Umoja wa Mataifa. Takribani Wahaiti karibia 600,000 wamelazimika kutoka makwao kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa. Shule pamoja na vituo vya polisi katika baadhi ya maeneo vimegeuzwa makazi pamoja na familia zinazokimbia ghasia hizo. Jeshi la polisi la Haiti lina maafisa 900,000 tu pekee. Kwa upande mwingine, inakadiriwa kuwa Wahaiti karibia 80,000 anakuambia ni wanachama wa magenge 200 au zaidi yenye silaha na wanashikilia majukumu kuanzia kwa makamanda hadi watoa habari. Usajili kujiunga na magenge umeongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Magenge hayo sasa yana nguvu kubwa sawa na polisi, anasema Emmanuel Paul, mshauri wa usalama ambaye anafanya kazi na makundi ya kibinadamu nchini Haiti. Aina mbalimbali za silaha zinatumika na pande zote mbili, bunduki za kivita na aina mbalimbali za AK-47 na aina mbalimbali, aliiambia BBC. Rais wa Colombia Petro alimshutumu mwanajeshi katika nchi yake kwa kuuza makombora pamoja na risasi kwa watu wenye silaha ambao wameizingira Haiti. Kwa nini Kenya inafanya hivi? Tunafanya hivyo kwa ajili ya watu wa Haiti. Jukumu la usalama nchini Haiti ni jukumu la pamoja, alisema Rais wa Kenya Ruto. Lakini wakosoaji wanasema Kenya inafanya tu hivi kuridhisha matakwa ya Marekani na inatumai kupendekeza mataifa yenye nguvu hasa katika masuala ya usalama. Katika ziara ya hivi majuzi mjini Washington, Bwana Ruto pia alitaja kutaka kuinua hadhi ya kimataifa ya Kenya katika ulingo huu. Kuteuliwa kwa taifa hilo la Afrika Mashariki kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO pamoja na Marekani ni bila shaka kumefanikisha hilo. Lakini nyumbani, Rais Ruto anakabiliwa na upinzani mkubwa wa Mahakama Kuu ya Kenya imeamua kuwa kutumwa kwa polisi hao ni kinyume cha sheria. Hii imechelewesha kuwasili kwa maafisa hao. Mahakama ilisema kuwa serikali ya Kenya haikuwa na mamlaka ya kutuma maafisa wa polisi nje ya nchi bila makubaliano ya awali. Makubaliano kama hayo yalitiwa saini tarehe 1 Machi, lakini chama cha upinzani anakuambia kimewasilisha kesi mpya kikisema kwamba kutumwa kwa jeshi hilo ni ukiukwaji wa kisheria.
Ujumbe huu umeidhinishwa na Umoja wa Mataifa UN. Ombi hilo lilitoka UN na Marekani. Hakuna ombi la Haiti wala hakuna linaloweza kuwekwa, anasema Charles Midenga, wakili wa chama kinachopinga hatua hiyo. Rais hajafuata utaratibu kama ilivyo kwa katiba ya Kenya pamoja na sheria za kupeleka polisi, na muhimu zaidi, rais hajatangaza Haiti kama nchi inayokubalika kama sharti la kutumwa. Je, polisi wa Kenya wako tayari kwa misheni hii? Ingawa Kenya ina historia ya kushiriki katika misheni za kulinda amani, jeshi lake la polisi halijawahi kufanya nje ya Afrika. Inaaminika kuwa kitengo kilichotumwa kutoka kwa kitengo cha GSU, tawi la polisi ambalo mara nyingi hutumwa wakati wa maandamano pamoja na mashambulizi ya kigaidi. Haijatumwa dhidi ya mitandao ya kitaifa ya uhalifu kama vile magenge ya Haiti. Haijatumiwa dhidi ya mitandao ya kimataifa ya uhalifu hasa kama vile magenge ya Haiti. Lakini serikali ya Kenya imesema maafisa waliotumwa walikuwa wamepokea mafunzo maalum ikiwa ni pamoja na masomo ya lugha ya Kifaransa na Kihaiti ili kurahisisha mawasiliano ya wenzao. Kikwazo kingine kinachoonekana kitakuwa ni utaratibu wa kamandi. Kutakuwa na polisi wa Kenya, lakini nchi nyingine zinatuma wanajeshi, alisema Bwana Paul. Maafisa wa polisi wa Kenya wamekuwa wakikosolewa kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu pamoja na mashirika kadhaa ya haki za kibinadamu, na yameelezea wasiwasi wao kuhusu kutumwa kwao. Wanasema siku ya Jumanne polisi katika mji mkuu wa Kenya Nairobi walishtumiwa kwa kutumia risasi dhidi ya waandamanaji wanaopinga kupandishwa kwa ushuru. Chama cha madaktari nchini Kenya kilisema kuwa takribani watu watano waliuawa kwa kupigwa risasi, huku idadi ya waliofariki katika vurugu hizo za Jumanne sasa itakuwa ni watu 13 na maafisa wa matibabu. Bwana Ruto aliwatetea polisi akisema maandamano halali yametekwa nyara na kundi la uhalifu waliopangwa. Katika barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Agosti iliyopita, Amnesty International ilitangaza rekodi ya polisi ya Kenya ya kutumia nguvu kupita kiasi. Pia ilishutumu polisi wa Kenya kwa kuua makumi ya waandamanaji mwaka jana na kuwakamata na kuwaweka kizuizini wengine kinyume cha sheria. Lakini mkuu wa polisi Japhet Koome alikanusha hili na mwaka jana alishutumu wanasiasa wa upinzani kwa kuweka miili iliyokodiwa kutoka katika nyumba ya kuhifadhia maiti katika maeneo mbalimbali ili kuwalaumu maafisa wake katika vifo vya waandamanaji. Je, uingiliaji kati ya hapo awali wa kigeni umekuwaje nchini Haiti? Haiti imeshuhudia misheni kuu tatu za kulinda amani katika kipindi cha miaka 30 iliyopita ambazo zimeshindwa kuzuia mzozo huo kuongezeka zaidi. Mnamo mwaka 1994 majeshi karibia 25,000 hivi kutoka katika mataifa ya Karibiani yalitumwa chini ya operesheni iliyoamriwa na Umoja wa Mataifa. Miaka 10 baadaye, walinzi wa amani 9,000 wa Umoja wa Mataifa wakiongozwa na Brazil pamoja na wanaojulikana kama MINUSTAH walitumwa pia. Wakati huu inaaminika kuwa kikosi kazi kilichoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kitajumuisha maafisa karibia 3,000 zaidi, ikiwa ni pamoja na wanakandarasi wa raia waliotumwa kwenye nchi hiyo kwa ajili ya usaidizi wa vifaa. Baraza la mpito la rais wa Haiti hivi karibuni lilimteua waziri mkuu wa zamani Garry Conille kuongoza nchi hiyo hadi uchaguzi utakapofanyika. Wahaiti wameshuhudia misheni za kulinda amani zikija na kuondoka bila utulivu kupatikana. Watakuwa na matumaini ya matokeo tofauti wakati huu, wakati jeshi la Kenya likitua hapo katika nchi hiyo na kuanza operesheni hiyo. Macho na masikio sasa ni kutizama na kutathmini. Je, jeshi hili la Kenya litafanyikisha zoezi hilo ama yatakuwa ni yale yale?